Hilo naweza nikalitoa usio najiamini juu ya jambo hilo. Lakini kubwa zaidi, njia ziko mbili, ndio nichotaka kumaanisha na kukieleza. Kuna mtu anaweza akaamua ale vidonge vya kupunguza makali ya HIV kwa itikadi kuwa hakuna dawa na hakuna ufumbuzi. Lakini kuna mtu anaweza akala dawa ambayo ana imani anaweza akapata ufumbuzi na mambo yake yakaendelea. Kama taifa tufikie sehemu kuwe na uhuru wa kuamua, bwana sasa mradi dawa hii inatibu na inafanya kazi. Kwa mfano mkurugenzi akasema bwana tukutane tuzungumze, anataka kuthibitisha kama taasisi yake, sawa. Tukikubaliana ni jambo rahisi tu, unaweza ukatualika tena, bwana kweli Msigwa nilimpa watu 10 walikuwa katika hali hii na tukatumia dawa hatimaye ikawa hivi, pamoja na uchunguzi ambao ulichofanya ambao ni wa kimaabara.
Pamoja na uchunguzi wao wa maabara.
Lakini hata mimi wakati nafanya uchunguzi huo, uchunguzi ni ule ule tu, maana wataangalia ini ambao ndio sisi tulikuwa tunataka tuangalie.
Wao lakini wao lazima wajiridhishe, hawaamini wa mtu mwingine, si ndivyo?
Ni kweli, ni kweli, ni kweli, na ni rahisi tu.
Eh. Pengine labda tunafanyaje sasa kwa kutokana na zile changamoto ambazo umezipitia ambazo zinataka kufanana na wengine pia kurahisisha haya mambo.
Mimi nimerahisisha kwa kusema njia ni mbili na ni rahisi sana, kwa sababu mgonjwa wa HIV si akikutwa na mistari miwili si ndio anaambiwa ni positive, na unaanza utaratibu wa kuanza kutumia dawa, maana hakuna kitu kingine zaidi ya hicho. Ukigundulika umeenda wawili, mmoja akaambia bwana wewe umeambukizwa, zitaanza taratibu za kutumia dawa kwa itikadi kuwa ugonjwa huu hauna dawa na lazima utumie dawa za kufubaza.
Samahani nikukatishie hapo. Julius kutoka Bagamoyo, karibu. Hello.
Niendelee kuchangia. Halo,
Karibu, karibu.
naweza kuendelea kuchangia?
Ndio, karibu.
Asante sana. Mimi nilikuwa natoa mtazamo wangu kidogo, naona kama Profesa Mgaya hapo hawamuelewi kidogo. Yaani Profesa Mgaya anasimamia taasisi ambayo ya NIMR ambayo inafanya kazi kwa vigezo vya kusimamiwa kisayansi, na nasema kama kana kwamba na mtizamo hasi kidogo, lakini mimi sitaki kuamini kwa sababu ndio kitengo ambacho yeye anakisimamia na ndicho anachokiamini, ndio maana akawepo pale kwa ajili ya tiba asilia. Lakini kwa nini tunasema hivi? Nasema hivyo kwa sababu ili jambo lipate kuthibitika, alafu sisi wote tukaliamini, lazima lifanyike kisayansi, na kisayansi kunatafuta hatua kwa hatua. Sasa ndio unaweza kusema kweli una ushahidi wa picha, una ushahidi wa video, tutaamini vipi? Sisi tunataka huo ushahidi wako ambao una ushahidi wa video, ushahidi wa picha na vitu vingine kadhalika, uthibitishwe kwa njia ya nini? Uthibitishwe kwa njia ya kisayansi. Hata sisi tutaangalia ni tiba asilia kweli, tiba asilia kweli. Sasa ili ikubalike kimataifa, tutairuhusije ingie kimataifa? Alafu NIMR itachukulia nafasi ya kuwatangazia umma wa Watanzania, jamii ya Watanzania, lakini sio jamii ya Watanzania peke yao, jamii ya Watanzania na duniani kwa ujumla, kama wao hawajafanya tafiti na wakajiridhisha kwa kufuata hatua zote. Kwa hiyo mwishoni nataka kwamba, na mimi nasimama kwa upande wa Mgaya kwamba pamoja na kwamba watakuja watu watasema hii dawa nimempa mtu na amepona, lakini hapana, sikubali hicho kitendo. Kama NIMR watasimama na kuiruhusu hiyo dawa, wakasema hii dawa tunaruhusu ifanye kazi, ni lazima NIMR wawe na heshima ya msingi ya kazi, wasimamie hatua hizo zote za tafiti na wajiridhishe kitu ambacho watu wanasema. Baada ya hapo ndipo watangazie umma kwamba bwana, hii dawa inafaa na inakidhi kwa jambo fulani. Kama haitakidhi hivyo vigezo vyote ambavyo inapitia na NIMR, isitumike, itumike kwa kama ambavyo sasa hivi inatumika kwa wagonjwa wengine. Profesa amesema hapo zaidi ya wagonjwa, zaidi ya waganga 70,000 wamesajiliwa. Sio kwamba dawa hazitumiki, zinatumika na wanatumia, lakini ili iingie kabisa, NIMR wa kuruhusu kubali kufuata tafiti. Na namtaka ndugu Dr. Msigwa awe mvumilivu, kama yeye amefanya tafiti, aheshimu tafiti za wenzake ili aweze kuthibitisha tafiti yake. Tafiti inapingwa kwa tafiti, tafiti inakubalikwa kwa tafiti nyingine. Hatumtaki yeye aingie kwenda kufanya tafiti nyingine, hapana. Ila tunataka kwamba awe mpole, tafiti yake inapokuwa tunataka tuithibitishe tafiti yake. Kwa hiyo awe mvumilivu wa kutaka watu wathibitishe tafiti yake.
Sawa Julius.
Mimi mchango wangu ndio huo. Julius Osa, niko Bagamoyo Pwani.
Asante sana Julius kutoka Bagamoyo, na hilo hatulipingi, ni muhimu tafiti zikafanyika. Tunachozungumza ni namna mchango wake sasa katika kusaidia ile azma ya serikali kwamba sasa tiba asili kupewa kipaumbele katika kusaidia.